Mpaka sasa umefikisha ngapi?
33.
33? Mbona spidi ndogo hivyo? Hii kazi nimekukabidhi wewe ili iwe nyepesi. Sasa mbona unaenda nyonde nyonde sana? Hakikisha ndani ya siku 3 una 50.
Madam Boss, sijawahi kukuangusha. Tayari ameshaingia kwenye 14 zetu. Na muda sio mrefu nitakuletea. Naomba nipatie muda kidogo. Ndio yeye.
Acha hiyo yako wewe, unazinja kiduku. Mimi na story yangu nikikusimulia hiyo hutoamini.
Kwa hiyo mwanangu kijicho unataka kuniambia story yako yangu mimi na story yako wewe, yako wewe inasisimua kuliko yangu mimi.
Siku hizi unaambiwa chai sio wazee. Watoto kwa wadogo wadogo, chumba mkali. Sanga hicho nikuta juzi sijui jana ile mpaka siku yenyewe nanisahau sahau. Kwa kutana na mchumba mkali kwanza napokuambia kwanza alipotokea kule nikawa na plani yangu nikamkwapue. Kwa basi unajua sana angalia kikoba. Naangalia simu ana nikaona ila mwanangu ana shepu mashallah. Mwezi nikaanza kumsaladia, si unajua? Nafuata nyuma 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 nyuma. Kaingia kwenye kichochoro. Natokezea hivi mwanangu kweupe yani kama hapa na kule. Simuoni kayayuka babangu.
Hizo sio mwanangu bange za mchana hizo.
So bangi afu unaona kupiga mistari miwili tu unaona bangi mimi nakula mipuli mingapi? Hiyo.
Labda umekutana na cha Mtwara leo, maana wewe mwanangu kwa upe
Anapokuambia nimekimbia hilo hapo juu kwa mzee Kinyogoli hapo nimevuka sijaangalia kushoto wala kulia. Mpaka ile dereva lori kanipa bonge la mtusi rafiki yangu. Ili angejua kichonikuta huko, basi kwambii.
Pole sana ndugu.
Wewe acha tu mwanangu.
Leo itabidi ulale mapema leo.
We dada, samahani, nakuomba mara moja. Samahani, habari yako?
Sema ulichoniitia.
Mumeo sasa hivi hayuko sehemu salama.
Kivipi yani amekamatwa au?
Hapana, hajakamatwa na mapolisi.
We mkaka. Mume wangu ana siku ya tatu haonekani nyumbani. Kirahisi rahisi tu. Unaanza kuniambia eti mume wako unajua alipo. Wewe.
Kaka.
Shika. Nana yuko wapi? Kiona isura basi umeona bosi wangu. Kwa hiyo uchukua mzigo au hauchukui? Wewe dogo. Shika mzigo wako. Kumbe tayari nishakupa. Wewe vipi mzee? Mbona unaangalia sana? Shushu nini? Au umetumwa? Maana siku hizi wachawi sio wazee. Sasa toboi.
Asante sana Rabesti kwa kunikubalia ombi langu, maana ni muda mrefu sana nilikuwa nakufuatilia.
Sio na shaka. Ujasiri wako ndio umeshawishi nikakubalia. Kwa maana ni wanawake wachache sana kuelezea hisia zao mbele ya mwanaume.
Vipi, umekula?
Bado.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba unifuate.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.